Unapiga stope waanze kwa
Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, wana wenu na binti zenu watasafiri. Na vijana wenu wataona maono, na wazee pia ndoto. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, wana wenu na binti zenu watasafiri. Na vijana wenu wataona maono, na wazee pia ndoto. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, wana wenu na binti zenu watasafiri. Na vijana wenu wataona maono, na wazee pia ndoto. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, wana wenu na binti zenu watasafiri. Na vijana wenu wataona maono, na wazee pia ndoto.
Abu mrefu.
Na vijana wenu wataona maono, na wazee pia ndoto.
Baba uliye juu ya
Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa neema zote, muweza katika kutenda.
tumeendelea kuwa mbele za uso wako, maana wewe ndiye Mungu wetu unayejua
Ulitaka, uliona vema kumtenga mwana wako huyu
Kila linalokupendeza ndilo
kutenda leo,
kwa kazi hii,
unalolifanya.
maana kazi yote
Na ilikupendeza wewe huyu mama Esther kuwa chombo chako ambacho utakitumia kwa faida ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya ujumbe, kwa ajili ya msaada ya walio wagonjwa na wale wanaotafuta uso wako wauone kupitia yeye.
ulimwezesha kumwandaa kwa huduma hii na ukampatia kazi ya kutangaza habari njema, kupeleka ujumbe kwa ndio sababu tumemtenga kwa kazi hii. Wako kwa huduma hii
Mungu wangu, Bwana
iwe kazi yenye
Muwezeshe,
wangu, mapenzi yako ndani
kufanana na wewe Mungu,
umsaidie,
yake, wewe
iwe kazi ambayo Mungu wetu
na umfanikishe
Wakati yote uliyomwitia,
itakayeweza kufanya
kila vita, majaribu,
tunahitaji Bwana
kadri ya mapenzi yako, kadri ya uwezo wako Bwana,
matatizo na shida upande wake, kumuokoa kila
Kwea kwa Roho Mtakatifu tende kazi, asimamapo mbele ya mapepo, mapepo ikitoroka.
hakuna mwingine awezaye. Bwana, wewe mwenyewe uonekane.
Tunahitaji nguvu zako Mungu zimjilie
Bwana, ya roho isiyo
tenda kazi.
uweze
Kila yoyote yainuka kama vile adui, unawaita ili kuwafanya vichwa na kuwafanya kuwa kama miti ya makimbilio.
mkono wako Bwana.
Ubarikiwe na utukuzwe kwa Baba, utatenda kwa kiwango kikubwa juu ya huyu mtumishi wako katika jina lako Yesu.
Baba uliye juu ya mbingu zote, asante kwa maana tumekamilisha kama vile ulivyotaka kwa mtumishi wako.
Kama ndege arukayo
Basi Bwana, tenda kazi kadri ya mapenzi yako na kadri utakavyomuongoza. Twahitaji Roho Mtakatifu awe mwalimu kwake, Roho Mtakatifu awe msaada kwake, asingeongeza wala kupunguza. Tuna imani kwa sababu Bwana haujawahi kushindwa, bali yote yafanyike kwa mkono wako. Amen. Yesu amenifunua. Ndiyo tunamaliza.
wake kubwa mtawala.
Wa ajabu kubwa Yesu amenifunua. Lango nzuri la mbinguni,
Bwana ili niingie
ayo kwa neema yake.
Tunapiga stope waanze kwa bomba.
Asemaye mama.
Asema Bwana, wana wenu na binti zenu watatazama, na vijana wenu wataona maono na wote pia ndoto.
Yangu leko komboa kuharibu kila mipango ya roho isiyotii jina lako.
Wewe kwa Mungu wewe Bwana, wala mtu
Asante Baba na umwite watu wako bure, unawaita ili kuwafanya vichwa na kuwafanya kuwa kama miti ya makimbilio.
katika jina la Yesu. Bwana
Ubarikiwe na utukuzwe kwa Baba, utatenda kwa kiwango kikubwa juu ya huyu mtumishi wako katika jina lako Yesu.
Baba uliye juu ya mbingu zote, asante kwa maana tumekamilisha kama vile ulivyotaka kwa mtumishi wako.
Kama ndege arukayo.
Basi Bwana, tenda kazi kadri ya mapenzi yako na kadri utakavyomuongoza. Twahitaji Roho Mtakatifu awe mwalimu kwake, Roho Mtakatifu awe msaada kwake, asingeongeza wala kupunguza. Tuna imani kwa sababu Bwana haujawahi kushindwa, bali yote yafanyike kwa mkono wako. Ni kwa ombea katika kazi yote, katika mipango. Tuombe kwa maombi. Baba uliye juu ya mbingu zote,
Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
Bwana, wewe uko mwaminifu.
tumeendelea kuwa mbele za uso wako, maana
Bwana wa neema zote, muweza katika kutenda.
Asante kwa utendaji wako na wito wako.
wewe ndiye Mungu wetu unayejua,
Ulitaka, uliona vema kumtenga mwana wako huyu
Kila linalokupendeza ndilo
unayejua leo,
kwa kazi hii,
unalolifanya, na
maana kazi yote
ukamwezesha kumwandaa kwa
ilikupendeza wewe huyu mama
uliona
huduma hii
Esther kuwa chombo chako
kuwa chombo
na ukampatia kazi
ambacho utakitumia kwa
maana wewe
ya kutangaza habari njema, kupeleka ujumbe
faida ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya
Bwana
kwa
ujumbe, kwa
amekutia nguvu,
Ndio sababu tumesema
ajili ya msaada ya walio wagonjwa na wale wanaotafuta uso wako wauone kupitia yeye.
na watu kwa kazi hii wako kwa umahiri,
iwe kazi yenye na wewe Mungu iwe kazi ambayo Mungu wetu itakayeweza kuifanya kadri ya mapenzi yako, kadri ya uwezo wako.
Mungu wangu, Bwana wangu, mapenzi yako ndani yake, uonekane na umwezeshe kila vita, majaribu, majaribu, umuokoe Bwana, Bwana, kila majaribu, kila majaribu, kila mitego, kila vibambasi.
Bwana, umetenda hakuna mwingine awezaye. Bwana usaidie, upeane kama vile Mungu wewe mwenyewe uonekane.
Baba,
Amen. Yesu ameni. Ndiyo tunamaliza. Karibu basi. Niingie umo.